Mtazamaji wa Truth Media, baada ya kumalizana na mzee wangu wa Young Africans, amezungumza mengi hapa, ametoa changamoto zake, lakini pia sasa hivi ni zamu ya Mwarabu wa Simba Sports Club. Mwarabu, uko poa kabisa?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mambo bie. Kama sisi tuko nusu finali tunakuwaje wanyonge shehe wangu?
Mbona umekuwa mnyonge mnyonge hivi? Lakini kabla ya kufika nusu finali, jana nimepokea simu nyingi sana ikiwemo mzee Malinyi kanitumia mpaka message, piga simu bwana Salumu ujaja leo hapa, kuna mambo mengi yametaradadi baada ya bilioni 38. Ile bilioni 38 mashabiki wa Simba inaonekana mmechekelea sana nyinyi.
Si ndio hivyo? Yaani mwenye nacho siku zote Mungu unamuongezea. Aliyekuwa nacho ndo Mungu anamuongezea.
Mkataba wa Jayrutty na Simba Sports Club umesainiwa, bilioni 38, zaidi ya bilioni 38 zimewekwa mezani pale. Kuna hela ambazo Simba Sports Club watapokea cash, lakini nyingine zitaenda kufanya mambo mengine kama vile walichosema kujenga uwanja, lakini pia kununua baadhi mchezaji mmoja kila msimu katika miaka mitano hiyo, lakini pia fedha nyingine ya milioni 100 zitapelekwa kwenye soka la vijana, lakini milioni 100 atakuwa anachangia katika kila siku za sherehe za Simba Day. Katika zile ahadi kuu,
Moja ya uwanja, mbili Irizar ya basi.
tuje kwenye uwanja kwanza. Uwanja kwa majukwaa na ukachezewa baadhi ya mechi.
Hakushindikani kitu, lakini kila kitu kinakuwa na process. Hata mtoto hawezi akazaliwa tu akakimbia, lazima atambae, akae, alafu ndo anze. Kwa hiyo wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, na huu ndo wakati sahihi umefika.
Na kwa hilo la Jayrutty kuweka ahadi ya uwanja kuingiza watu 10,000 mpaka 12,000, unaona linawezekana? Maana wengi wameingia na wasiwasi kwenye hilo.
Linawezekana kwa sababu kila kitu kimesainiwa kisheria, kila kitu kiko kimkataba. Kwa hiyo asipotimiza mkataba ina maana atakuwa ameterminate mkataba, ameshavunja mkataba.
La pili, hilo la Irizar. Mwarabu miezi kama miwili au moja na nusu tuliwahi kuja hapa tukazungumza, wewe mwenyewe ukasema kitu ambacho wewe unatamani zaidi kuona Simba Sports Club inatembelea basi lenye thamani kubwa. Haiwezekani Azam FC watembelee Irizar, nyinyi mtembelee Yutong. Ukasema ikiwezekana hata mashabiki mujichange hapa, mashabiki wa Simba wote mujichange muweze kuinunulia timu yenu basi la Irizar, lakini hatimaye limekamilika hilo. Jayrutty wanawaletea Irizar.
Kilio chetu, dua yetu imetimia. Unajua kwenye maisha kuna stage fulani ukifikia, yani moja kwa moja inakubadilisha. Leo tuko wote hapa tunaongea hapa tunapiga story. Kesho kesho kutwa utanipigia simu utaniambia, bwana ye Salumu, mimi niko busy bwana, nina kikao Masaki. Yaani ubize tayari ushaongezeka, yani kipato leta majivuno yani.
Majivuno.
Umeshaelewa?
Japo hata upo ndani hapo umelala huko kwenye kikao Masaki wala ni utamwambia tu niko kwenye kikao Masaki.
Tayari tena yani kuna vitu fulani yani vinakutenganisha na mambo mengine.
Na watu.
So watu mambo mengine yani yanakubidi. Kama ulikuwa unakaa Temeke, sasa utajikuta unahamia Chang'ombe pale au unahamia Mikocheni.
Kidogo kidogo.
Umeshaelewa? Sasa Simba tulipofikia sisi tuko nafasi ya 4 Afrika. Hiyo nafasi tumeipata kwa jasho na damu, sio nafasi ndogo. Mechi zetu zinapochezwa, tunapokuja kucheza na Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Horoya, kamera zote za Afrika wanamulika zile mechi. Hasa ni aibu sana yani timu kama ya Simba inaingia na basi Yutong au sijui Kinglong sijui nini.
Inauma sana.
Yani ni kile kitu ambacho mimi nilikuwa nasononeka sana. Au utakuta timu mgeni anakuja anapanda basi la abiria limeandikwa BM sijui nini.
Inasikitisha sana. Wakati siku mkicheza na Azam unakuta anakuja na Irizar kali kabisa.
Alafu timu yenyewe wakina Pascal Msindo na wanapita hapa wanaenda zao Chamanzi, wanavunja vishoka. Timu haijai kushiriki makundi hata mwaka mmoja. Yaani alikuwa anatutukana matusi makubwa sana.
Ilikuwa ni aibu kubwa sana hii.
Aibu kubwa sana.
Aibu hii Jayrutty ameweza kuwafuta.
Lakini Wadigo wanasema usinene ukamara mpaka lo basi tulione. Maana maneno yanaweza kuwa mengi kumbe ni siasa, mpaka basi tulione.
Inawezekana lisije kwa wasiwasi huu ambao unaotoa.
Sawa. Hivi vitu na ahadi zinatolewa kila siku kwenye mikutano nini. Pengine watu wana mambo yao, labda wanataka majimbo au vipi. Sisi tunataka basi tulione kwanza. Hizo ahadi za maneno sisi tushapewa sana hadi umri huu kwenye Simba Sports hii tushapewa ahadi nyingi sana. Aliletwa hadi Manzoki kwenye mkutano. Tukaambiwa msimu mjao atazima namba 9. Kwa hiyo watu wakitaka mambo yao wanaweza wakatoa ahadi tu.
Na akasema hawezi kuvaa jezi za manyoka nyoka.
Na unapokuwa na furaha unaambiwa usitoe ahadi wala usifanye chochote.
Hilo unawaambia mashabiki wenzako wa Simba ambao wanachekelea sana.
Kwa hiyo linapokuja Lisiletwe basi watu wa nyuma mwiko wakaanza kutuzodoa, itabidi tutulie tu. Lakini kama ni kweli ahadi zitatekelezwa, Simba zitakuwa kila kitu anzilishi sisi.
Lakini kuna ahadi nyingine ambayo imetolewa, ahadi ya 10 ni ya mwisho iliyotolewa, ni kuhusu Jayrutty atakuwa anasajili mchezaji mmoja kila msimu, mchezaji ambaye Simba Sports Club mtamtaka. Hii umeipokeaje?
Tumepokea vizuri, lakini sio kihivyo. Yaani sijajua yani atasajili mchezaji mmoja kwa bajeti yoyote atakayekuwa anaiofa huyo mchezaji au atasajili mchezaji mmoja. Manake katika mkataba hapo maelezo yake, hata akikuletea Nchimbi kwa milioni 15 ina maana tayari kashasajili mchezaji mmoja kwa msimu.
Mmemchagua nyinyi wenyewe Simba?
Twende taratibu.
Huyo huyo.
Sisi kama sisi kama tutatoa mapendekezo yetu, na hata benchi la ufundi, hata Falu ni yake kubwa namba 10 mzawa anayemtaka ni Feitoto. Kama ni kweli anasimamia ahadi zake na kama ni kweli anatoa pochi kwa pendekezo la mchezaji yoyote, aanze na huyu hapa.
Kitu ambacho hata Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano, pale pale ukumbini alisema kuwa tayari tushajua mchezaji wa kuanza naye
Iwe mbwa liko wazi.
na mnamtaka kweli kweli.
Kabisa tu anakuja anazima pale mchana kweupe. Yaani akija Feitoto, yule Janshaua mwenyewe utaona kiwango chake kitakavyoimarika.
Lakini pia inasemekana watani zenu washaanza kutia mkono kwenye dili la Feitoto, wanamtaka Feisal Salum Feitoto kwa udi na uvumba, na ahadi nyingi inasemekana tayari ameshaahidiwa na mshahara mnono.
Ahadi kitu kimoja na mzigo kuwekwa mezani kitu cha pili. Walimwahidi Ngoma, si tutakulipa milioni 30, sijui 15, tutakupa milioni 2 2 hadi miaka yako utakapoisha. Sasa walimtaka Kagoma au nyuma mwiko.
Yaani sijaelewa hapo. Yusuf Kagoma.
Kwa milioni 30 kama wanaenda kununua baskeli au utoyo. Halafu sasa hela yenyewe wanatoka kwa mafungu, yani milioni 2, milioni 3, milioni 2. Sasa kama unapita mbele na mzigo keshi juu ya meza, wachezaji ndio biashara yao, wanaangalia maslahi tu. Yaani mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama kwa ufupi.
Kwa hata dili la Feisal Feitoto unaliona kabisa Simba Sports Club akiwa serious anaweza akamchukua na akatua katika viunga vya Msimbazi.
Wachezaji kazi yao ni mpira, na wale hawachezi kwa sababu ya mapenzi. Zamani ndio tulikuwa tunaona mchezaji wa mwisho mwisho ajibu. Anatakiwa TP Mazembe, anasema amina kuja Simba Sports, anakuja kwa sababu ya mapenzi. Lakini sasa hivi wachezaji hadi hao wazao tayari wanajitambua. Wewe umeona Kibu Denis alivyotusumbua dirisha hili.
Mara yuko Marekani, mara Norway.
Mara yuko Norway, mara nyuma mwiko anamwekea mzigo, mara hadi mwisho wa siku akaona hapa sasa nyinyi ndio mmefika.
Nicheze tu.
Yaani ikifikia sasa nyuma mwiko ameweka mzigo na sisi tumeweka mzigo sawa na nyuma mwiko, yeye atasaini pale kwa sababu mzigo uko sawa. Lakini kama nyuma mwiko mzigo unazidi, lazima aende kule. Na uwezo ukamlaumu, kama angekuwa kaka yako ungemzuia asiende kule.
Unajua mpunga unaongezeka.
Kwa sababu ndo maisha yake, leo na kesho anakuja kustafu, hana hata nyumba, anapita kwa miguu hapa akikomba nauli, wewe ndo utakayemzodoa. Wewe si ulikuwa una mchezaji mkubwa, si ulikuwa unafunga una slide kama Drogba, leo unatuomba sisi nauli. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi mchezaji namuelewa sana anapokataa kusaini timu akaenda timu nyingine. Yeye anaangalia maslahi yake. Nyinyi kama kweli mnamhitaji, kwa nini hamjafika hela anaotaka? Kwa hiyo Feitoto hata akitaka milioni 40, milioni 45 kwa mwezi ni haki yake. Kwa sababu mpira ni biashara ya muda mfupi, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30. Ukishafika miaka 30 kwenye mpira wewe ni mzee. Unaanza kupewa mkataba mwaka mmoja mmoja miezi 6. Hasa angalia hiki kipindi hiki kilivyokuwa kifupi.
Wakati maisha ya mtaani huku ndo kwanza unaambiwa haya sasa nenda kajitegemee.
Ndo kwanza kijana una pengine ndo uko nyumbani kwenu. Unaambiwa bwana nenda katafute kazi ujitegemee. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo na katika kipindi hicho hicho mtu anaweza akaharibu kari yake akapata majeruhi. Tumeona wachezaji wengi wamestaafu wakiwa kijana kabisa. Majeruhi. Salum Bonde yuko wapi? Beki wa Mtibwa Sugar tulimchukua Simba Sports.
Simba Sports Club pale.
Yaani sijui hata anafanya biashara gani.
Hata msimu mmoja kumaliza.
Majeruhi ya goti hakumrudisha tena uwanjani. Kwa hiyo mchezaji hata akitaka milioni 300, 500 kutokana na performance yake anastahili apewe. Kama hamwezi kumpa msimzodoe wala msimlaumu, mwacheni aende. Kama alivyofanya Chama. Yanga wamefika hela nyingi kuliko sisi, na sisi tumeona kwa hela hiyo sisi hatuwezi kukupa, hapo ulichotupa kinatosha, unaweza ukaenda. Umeshaelewa? Leo akirudi hatuwezi kumpa ile hela anayotaka yeye. Sisi sasa ndo tunaringa.
Tamchagulia.
Sisi tunakupangia unataka kucheza kwetu, saini kwa hela hii.
Na hilo Mwarabu unatamani Chama arudi tena Simba Sports Club.
Mimi sitamani Chama, mimi natamani ndoto yangu mchana usiku nimuone Feitoto anazima namba 10 pale.
Au Huwa akae nje kidogo asubiri.
Sio akae nje. Umeona kinachotokea kwa Debra Mavambo na Fabrice Luamba Ngoma. Sio kwamba Mavambo mbaya, lakini Ngoma anajua zaidi. Yani amekuja kumletea changamoto. Maanake msimu ulivyoanza Mavambo ndo alikuwa anacheza. Lakini Ngoma akajiuliza. Kwa hiyo leo Ngoma kama Mungu aepushe mbali anapata majeruhi, hatuwezi kuona sana tofauti kati ya Ngoma na Mavambo. Sasa ndo tunachokitaka sisi. Akitoka Jean Charles anaingia Feitoto. Akitoka Feitoto yule mwenyewe lazima a pull up socks. Yani lazima apandishe kiwango chake. Ili nianze lazima ujamani mweke benchi. Umeelewa vizuri? Aziz Ki wakati anakuja Yanga si alikuwa vizuri, alikuwa bora. Alikuwa bora, akafanya mabalaa sana ASEC. Akasajiliwa Yanga. Lakini alipokuja akaambiwa na Nabi, subiri kwanza huyu hapa anaanza.
Feitoto yupo.
Yaani Aziz Ki hadi Feitoto anaondoka, Feitoto ndo anaanza. Feitoto panga pangua. Yaani akitaka wacheze wote utakuta mmoja anabadilishwa majukumu, lakini Feitoto hakai benchi. Na mchezaji unajitambua mwenye kiwango ndo unatakiwa uwe hivyo. Sisi yule kama professional Jean Charles akiletewa mtu kama Feitoto, mimi nakwambia aidha watacheza wote au watagawana dakika. Lakini sasa hivi kachaja hakikishia namba na relax tu.
Mwarabu Jayrutty ameingia kwa sababu ya jezi, ni yeye ni kiti supplier, lakini ukiangalia watu wengi wamekuwa wakilalamikia miaka hii minne iliyopita, maana tumwangalia Fred Vunjabei aliweka bilioni 1 kwa kila mwaka, yeye alichukua mkataba wa miaka miwili ambayo ni bilioni 2, bilioni 2 kwa miaka hiyo miwili, lakini akaja hapa Sunderland the only one aliweka bilioni 4 kila mwaka, bilioni 2. Lakini quality ya jezi ambazo wamekuwa wakizitoa watu wengi wamekuwa wakilalamika. Kwa huyu Jayrutty ambaye ameingia na yeye amesema Simba watavaa brandi kubwa kutoka Italia. Unaona quality ya jezi ya Simba inaenda kupanda.
Kama atakuwa yuko serious kwenye biashara, obviously lazima atatengeneza kitu kizuri. Na ili bidhaa iuzike sokoni lazima iwe nzuri. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sitegemei mtu atie hela yote hiyo alafu atengeneze kitu kibaya ambacho kisiuzike. Obviously lazima atatengeneza bidhaa nzuri ili hela yake aliyowekeza irudi kwa wakati alafu apate faida mara mbili. Kwa hiyo sisi tutegemee tu kitu kizuri.
Wapo walikuwa wanasema kuwa jezi zina hasara, jezi hazina faida, lakini tumeona Jayrutty ametia bilioni 38 milioni 120 na laki 4. Kwa hili alolifanya yeye, kweli jezi kuna hasara?
Jezi hazina hasara. Mimi siamini maneno jezi hazina. Jezi wanapata faida kubwa sana.
Hawapati faida
Wewe fikiria jezi msimu ukianza inauzwa 45,000 mpaka 50,000. Sasa hivi kwa jezi moja.
kwa jezi moja.
Sasa hivi jezi inauzwa 10,000. Hebu angalia tofauti ya 40,000. Alafu mtu anauza sasa hivi seli 10,000. Kuna hasara gani anaopata? Ile jezi hadi unaitengeneza hadi inakuja huku kwetu haizidi 20,000. Utengenezaji, uprinti, kila kitu, yani hadi jezi na kwa jezi haizidi 20,000.
Unakuja unauza 40,000.
Tena hapo mimi pengine nimeiongezea thamani. Alafu mtu anakuja kuuza 45,000 50. Ile wiki ya kwanza tu ya Simba Day anauza jezi sijui pisi karibia milioni ngapi. Yaani usikute ile msimu wa kwanza tu ile sherehe ile kilele cha kuelekea Simba Day akarudisha hela yake.
Mambo yakawa vizuri.
Mambo yakawa vizuri. Huu mpira wetu tayari ushakuwa brandi, ishakuwa biashara kubwa, watu wanaweka hela. Hasa mtu hawezi kuweka hela sehemu ambayo hapati hela. Yaani wewe GSM uniambia anapata hasara kwa kuidhamini Yanga. Ana print jezi na uza 50,000 alafu anawapa Yanga 1300 kwa kila pisi. Ataondoka leo yule? Labda amtoe na mawe. Hata wakimtaka nani atawaletea. Wewe katika pisi milioni kadhaa huko, katika kila jezi moja unampa mtu 1300. Wewe wakati huo umeuza jezi 50,000. 50,000 tu 1300 unapata shilingi ngapi? Kwa hiyo bilioni 5 kwa point 6 kwa mwaka pia ndogo, tunapoelekea hata bilioni 10 kwa mwaka itawekwa.
Mwarabu, tukiachana hayo ya Simba na Jayrutty, tuje sasa kwa Simba dhidi